Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze kwamba je, machampion au watu maarufu kwa nini wanaanguka? Kwa nini mtu anaanza vizuri lakini baadaye anaishia njiani? Ulishawahi kujiuliza kwa nini wawe ni wasanii, wawe ni wafanyabiashara, wawe ni watumishi, kwa nini huwa wanaanza wameng'ara sana, lakini baada ya muda wanapotea, baada ya muda wanakata tamaa, baada ya muda wanashuka, baada ya muda hawawezi kusonga mbele tena? Ni nini kinatokea hapa katikati? Sasa leo nataka nikufundishe na nikuelekeze ni nini cha kufanya ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi kwamba baada ya hayo na aliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Hilo ni neno ambalo linahitaji upande zaidi kuzidi kukaa katika ufunuo wa mambo makubwa zaidi. Lakini ukisoma Yeremia 33:3, maandiko yanasema niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa safari ya maisha ya watu wengi, kwa nini wanaanza vizuri lakini baada ya muda wanakata tamaa, wanachoka? Alikuwa ni mhubiri mkubwa, leo amekuwa ni mhubiri wa kawaida. Alikuwa ni mwalimu mkubwa, leo ni mwalimu wa kawaida. Alianza vizuri kwenye biashara, kazi, huduma au mitandaoni, leo ameshuka, amepoteana. Alikuwa ni msanii mkubwa, leo hafai, amepoteana. Ni nini huwa kinatokea? Sasa leo nataka nikufundishe siri ambazo hujawahi kujua zinazowafanya watu wazidi kubaki kileleni. Siri ya kwanza ni njaa, hanga, njaa ya mafanikio, njaa ya kuinuka, njaa ya kufika mbali, njaa ya kuwa mtu mkuu. Lakini kitu cha pili ni focus. Focus ni ile lengo kubwa ambalo linakuwa na wazo dhahiri shairi juu ya kule unakoelekea bila kutetereka. Sasa unahitaji focus. Focus ni ile hali ya kuwa na mwendelezo kwenye kitu kile kile bila kuchoka wala kukata tamaa. Lakini kitu kinachohitajika cha tatu ni passion, ile shauku ya kutohitaji kile kitu kisifanikiwe, ile shauku ya kutaka kile kitu kiinuke, ile shauku ya kusema mimi hakika mwaka huu lazima niwe bilionea, mwaka huu lazima nianzishe biashara fulani, mwaka huu lazima nitoe wimbo wangu wa kwanza, mwaka huu lazima nianze kuhubiri na kuwa mhubiri wa kitaifa na kimataifa, mwaka huu ni lazima kile kitu nilicholenga kukifanya ni lazima kifanikiwe. Sasa watu wengi huwa tunaweza turidhike na yale mambo tuliyokwisha kuyapata. Mafanikio yako ya mwanzo yanaweza haribu focus yako na ukate tamaa. Kuna watu baada ya kupata milioni 1 wamekata tamaa kabisa ya kuendelea kutafuta fedha. Baada ya kupata mtoto mmoja wakakata tamaa. Baada ya kutoka nchi fulani kwenda nchi nyingine, basi wakahisi huo ndo mwisho wa mafanikio. Baada ya kupokea unabii kwamba wao ni watumishi wakubwa, leo wamerelaksi, wakahisi sasa hiyo inatosha. Baada ya upako fulani au baada ya kitu fulani, baada ya kujenga kanisa, mambo yamebadilika. Sasa watu wengi kabla ya kufanya kitu fulani au mafanikio fulani, tunaweza tuombe kwa Mungu, tufunge, tuabudu, tumsihi Mungu, tumsihi Roho Mtakatifu atusaidie. Lakini baada ya kupata kile kitu tulichokuwa tunakiomba, tuna relax, hatuna muda wa kumshukuru Mungu, hatuna muda wa kuwa na njaa tena ya mambo makubwa zaidi. Kumbuka hapa duniani ulipoumbwa, uliumbwa ili uje kuiteka dunia.